Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Ni wakati mwingine tena na kuletea mahojiano na mtumishi wa Mungu ambaye amepitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yake, na miongoni mwa jambo kubwa ambalo amewahi kukutana nalo ni amewahi kuuzwa. Yes, tumekuwa tukisikia mambo ya biashara za utumwa, watu walikuwa wanauzwa. Sasa leo niko na kijana wa Kitanzania ambaye pia ni mtumishi wa Mungu ambaye yeye amewahi kuuzwa. Atatuambia aliuzwa wapi na ilikuweje. Lakini pia jambo jingine ni kwamba kwenye harakati za maisha yake amewahi kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta utajiri. Pia atatusimulia kiundani zaidi ilikuweje, alikutana na nini na mambo yalikuweje mpaka muda huu. Mtumishi wa Mungu, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema.
Mungu ni mwema, salama.
Hivi kwa mtu wa kawaida kama mimi nikikutana na mtumishi wa Mungu kama wewe nikatumia salamu za mambo vipi, nakuwa niko sahihi?
Ni sawa, unakuwa uko sahihi.
Sawa. Hebu jitambulishe wa Tanzania na watu mbalimbali wakutambue.
Sawa, mimi kwa majina yangu naitwa Pastor Daniel Steven. Tokea Arusha, nyumbani kwetu ni Arusha. Mimi na ushuhuda, namshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo amenipa kukutana na wewe. Yeah, Mungu ni mwaminifu. Sasa mimi story yangu inaanzia Arusha. Mimi nilikuwa ni kijana ambaye kwanza kwetu tumelelewa ni watu ambao hawana dini. Sikumuona mama anaenda kanisani. Ni watu wapagani. Sasa nikawa nimepotelea katika mambo ya bangi, sigara, kafanya matukio mengi sana. Lakini kuna kipindi kimoja hivi, kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa naye anaitwa Mbuyu. Yule jamaa alinikaribishaga niishi nyumbani kwake, ghetto kwake yani. Alikuwa na chumba kimoja tu. Akanitoa mahali ambapo nilipokuwepo, akaniambia njoo tukae wote. Sehemu moja inaitwa Usa River, Arusha. Nikaa nimeenda nikaa naishi na yule dogo. Alikuwa ni Apollo. Anachimba madini lakini baadaye akawa anaona mambo hayaendi akaacha. Akaamua kuwa fundi ujenzi. Kwa hiyo ikitokea mishe mambo yametiki kule anaenda. Sasa wakati niko na yule dogo katika harakati za kwenda kujenga, mimi nikawa kama saidi ya fundi wake. Siku moja tulikuwa tuko kwenye duka moja la mdada anaitwa Sylvia. Alikuwa ametuomba kwamba tukatengeneze shelf za maduka. Wakati tunatengeneza, yule mdada kuna kanisa alikuwa anasali. Akaanza kutuambia, kutushirikisha kwamba bwana muokoke, vijana kama nyinyi wazuri, mkiwa kwa Yesu inapendeza zaidi, acheni mambo ya ajabu. Ilikuwa ni maneno ambayo hawezi kutuingia, lakini akatuambia kwamba Jumamosi kunakuwa kuna ibada kule kanisani kwao. Kwa hiyo twende. Afu akatuahidi kwamba tumwambie kwamba sisi tunaingizaga shilingi ngapi kwa siku, ili ile siku ambayo sisi tutakayokatisha kwenda kwenye kazi zetu atulipe. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu kubwa sana ya kutushawishi sisi. Na Jumamosi asilimia kubwa tulikuwa tufanye kazi. Akatuambia atatupa 20,000, 20,000. Tukaona hii ni fresh. Hii ni poa kabisa, twenzetu kanisani tena hata tufanye kazi tumekaa tu. Ndio mara yangu ya kwanza sasa kuingia kwenye kanisa. Lakini nilipofika pale kwenye ile kanisa nilishangaa kwa sababu sijawahi, sielewi yani mimi mambo ya manabii sijui mitume, mimi kwanza huu ulimwengu nilikuwa mimi sipo. Unajua kuna watu wako hapa duniani ambao yani hivyo sisi tunavyojuaga kuhusiana na watumishi wanavyosumbua huko. Kuna watu hawajuagi, hawajui hata majina, sijui fulani ni nani, yuko kwenye ulimwengu wake mwingine. Kwa mimi nilipofika pale nakutana na nabii tume, ni mwanamke anaitwa Ruthi, ni Mkenya, anahubiri sana. Alafu ana macho yani anaona, kwa sababu alianza kutuambia mambo yetu ya ndani sana. Ile ikaniogopesha kidogo. Sasa ile ikawa tukaondoka siku hiyo, tulivyokuwa tunazidi kwenda pale kanisani, ina maana nikaokoka hiyo siku. Tukapewa sala ya toba, tukamkabidhi Mungu maisha yetu. Sasa kuanzia pale tulikuwa tunaona kuna watu wanaibishwa mambo walioyafanya mtaani, ukija pale kanisani unaambiwa. Sasa ile ikatuogopesha, ikatubidi tutii. Kwa hiyo tukaacha zile kona kona zile, naogopa kuvuta sigara, naogopa kuvuta bangi, nikienda kanisani nitaaibishwa. Kwa hiyo nikawa ni kijana ambaye nimenyooka. Sasa kuanzia pale Nikawa naomba sana. Nikawa naona kuna watu wanafunguliwa, wanafanya vitu. Yaani kuna siku moja ilikuwa kuna ibada, alafu kuna mama alikuwa nje, anakuwa analima mboga mboga hizi. Wakati analima yule mtumishi amesimama kwenye madhabahu, akawa anamuita yule mama pale. Lakini alivyokuwa anamuita kama nafsi ya Yesu ndo yani kama ni Yesu sasa kashuka, Yesu ndo anamuita, anasema mimi ni Yesu, nakuita wewe mama uliokaa hapo, njoo. Tukatoka sasa tukamuita yule mama, unaitwa na mchungaji, akaa hataki. Sasa yule mama, yule mtumishi akasema tubu nisije nikakuangamiza, tubu nisije nikakuangamiza. Yule mama akaanza kukiri kwamba yeye ameua, kuna watu wameweka msukule, vitu vya ajabu sana. Basi ile ikawa inanifanya nizidi kuogopa zaidi. Siku zikaenda. Wakawa wanatupandisha milimani, tunaenda tunaomba, tunafunga, tunaomba. Kuna siku moja tulipanda kwenye mlima mmoja Arusha, unaitwa Mlima Sakila wa maombi. Tulipofika kule kwenye ule mlima, tukaomba kama timu ambayo tumepanda pamoja na yeye akiwemo. Tumemaliza, kuna muda akasema kila mtu ajitenge, aende akaombe maombi yake binafsi. Na kipindi hicho kwa sababu mimi nilikuwa najua namwabudu Mungu, mimi nilikuwa sijui habari zake kwamba huyu ni muongo. Mimi nilikuwa najua namwabudu Mungu, namtumikia Mungu. Nikawa nasoma Biblia, naomba. Kwa sababu hakuna kitu ambacho nimekiona amenishirikisha kibaya. Mimi ubaya nimejua baadaye. Sasa wakati tuko pale, nikawa nimeenda sehemu nikawa nimejitenga. Nikawa na imani, nikaanza kuomba. Mungu leo nataka nikuone. Mungu leo nataka nikuone. Mungu nataka nikuone, nimefumba macho. Nataka nikuone, nataka nikuone, nalia. Wakati nimefumba macho nikasikia kuna kimbunga, yani kuna upepo mkubwa unakuja. Nikaogopa, yani kama vile kuna kitu kinataka kuja kunitokea. Lakini mimi ombi langu lilikuwa ni kwamba Mungu naomba leo nikuone. Nikafumbua macho nikakimbia. Nikaenda nikamwambia, nilikuwa naomba hivi, akasema wewe si ulikuwa unataka umuone Mungu. Kwa hiyo ungekaza kuna kitu ungekiona. Hapana, nikaacha. Tukawa tume. Lakini kuna vitu vilikuwa vinanifanya mimi na doubt, kwa sababu alikuwa anatuambia kila mtu siku yake ya baraka. Siku fulani utapokea milioni kadhaa. Siku fulani mimi nikaambiwaga Jumatano tukishuka kwenye mlima, siku ya Jumatano nitakutana na mtu atanipa bahasha. Ile bahasha itakuwa na milioni, aliambia sijui milioni karibia milioni 30. Ile bahasha. Kwa hiyo nilishuka na shauku kubwa sana.
Na hujawahi kushika milioni 30.
Sijawahi kipindi hicho, mimi sijawahi hela hizo, mimi sijawahi kuzishika kabisa yani. Yani nikawaza nikasema, si milioni 30. Kwa hiyo nikashuka na ile imani. Wakati mwingine tunasemaga imani ni sawa, imani ni nzuri kwamba ukiamini unapokea, lakini kuna wakati unaamini mahali ambapo sio sahihi. Kwa sababu kama ingekuwa imani, kila imani tu inafanya kazi, ilitakiwa nipokee.
Milioni 30.
Kwa sababu niliamini kabisa bila shaka yoyote kwamba mimi nikishuka hapa mlimani milioni 30 ni ya kwangu yani. Kwanza hiyo siku nilipokuwa nimeshuka, kumbuka kutoka mlimani ni muda mrefu tumefunga, nimechoka. Lakini baada ya kushuka kufika nyumbani, sasa nikawa mimi siwezi kulala kwa sababu milioni 30 ambayo nitakutana na mtu. Kwa hiyo kwanza nikapanda mpaka pale Usariva barabarani pale. Nikawa nakamata lami kama naenda mjini. Kwa hiyo nikikuta gari imepaki na zuba zuba kidogo hivi, au ndo huyu, au ndo huyu. Sasa nikamkuta bora hiyo shetani bwana. Nikamkuta jamaa amepaki gari, alafu mle ndani amejifungia, alafu ana bahasha ameishikilia mkononi. Alafu ana hela anazihesabu pale. Mimi nikafika pale karibia na mlango pale. Nikawa nimesimama simama pale. Nimesimama muda mrefu.
Akupe bahasha yako.
Lakini hakuna ambacho. Nikasumbuka sana kwa sababu ni Jumatano mimi nimeambiwa. Kwa hiyo ile Jumatano yangu mpaka naenda kulala nimechoka sana, lakini hakuna kitu ambacho nilikipata. Sasa nikajiuliza kwa nini sasa imepita, labda ni Jumatano nyingine, lakini sikuwahi kukutana na hizo hela. Sasa siku moja bana, nilikuwaga yule rafiki yangu alikuwa hayupo, ameenda kwenye kazi, mimi akawa ameniacha pale kwenye chumba chake. Wakati niko pale akaja jamaa mmoja, alikuwa na kitanda tu na meza. Mimi nikawa nimekaa kwenye meza pale nasoma Biblia. Shauku yangu kubwa ikawa kusoma Biblia sana. Kwa sababu ya mafundisho ninayoyasikia kule, yani kujikwamua kutoka kwenye nguvu za uchawi nini. Kwa hiyo mimi nikahisi kama nimelogo familia yangu nikiangalia matukio ninayoyafahamu. Kwa hiyo nikawa mtu wa kung'ang'ana ili niende nikawakomboa hata ndugu zangu. Sasa akaja jamaa. Jamaa alivyokuja ameshikia. Kumbuka nishakwambia yule jamaa alikuwa gani Apollo. Kwa akaingia mtu ambaye ameshikia tochi, zile tochi za Apollo za kuvaa kichwani wakati anaenda kuchimba madini chini kule. Kwa hiyo jamaa ameingia amevaa koti ya jinsi, suruali ya jinsi, raba nyeupe, kashikilia tochi, akakaa kitandani.
Pale mimi sio kwangu, ni chumba cha mshikaji. Kwa hiyo mimi nikajua huyu atakuwa anajuana kwa sababu ameingia kijasiri sana. Huyu atakuwa anafahamiana na mwenye chumba. Sasa akakuta habari njema pale. Mimi nazungumza habari za na nasoma Biblia. Nikaanza kumwambia karibu bwana, Bwana asifiwe. Lakini kama vile naona hapendi yale mazungumzo ya bwana bwana asifiwe, Yesu Yesu sijui. Akaniambia tu bwana badilisha topic. Nikamwambia nibadilishe topic ni kivipi? Akaambia tuzungumze mambo ya hela. Achana na mambo ya Yesu sijui nini. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwamba ukiniambia mambo ya Yesu njia zangu zinakuwa sio nzuri. Bado sikuelewa. Kwanza mimi nilikuwa mchanga kiroho. Kwa hiyo maneno yake yale mimi sikuwa nayaelewa. Sasa baadaye sasa katika mimi sikubadilisha topic. Nikawa tu nazungumza, baadaye akaniambia basi nisindikize mtoni. Sasa hapo nisindikize mtoni, kutoka hapo nilipo si mbali na hapo mtoni, mto ulipo. Lakini ule mto ni sehemu ambapo kuna mashamba ya kahawa, alafu kuna sehemu tu unakuta watu wanaenda pale wanafua, wanaanika manguo pale na wavuta bangi bangi pale ndio wako wengi pale.
Ulikuwa ni wakati gani?
Hilo eneo ananiambia nimsindikize ni sehemu tu yani kama dakika 10 kufika pale. Nikakubali.
Ulikuwa ni wakati gani? Jioni, asubuhi?
Asubuhi saa 4 nikakubali kwamba nimsindikize. Lakini kitu cha ajabu ambacho nilichokishangaa katika kukubali nimsindikize, nimekubali nimsindikize, nikashindwa kuinuka pale nilipokaa. Yaani kila ningetaka kunyanyuka hivi siwezi, nimeparalyze kuanzia kwenye kiuno kushuka chini, mwili wangu haufanyi kazi kabisa yani. Alafu kitu cha ajabu ambacho kilinishangaza, nikataka kumwambia mbona mimi siwezi kuinuka. Nikajikuta kuna mtu anaongea kwenye mdomo wangu. Kitu ninachotaka kukizungumza sicho nilichomwambia yule. Nikamwambia hivi, akawa anaambiwa, sio mimi ndio mwambia, lakini ni mdomo wangu nazungumza. Lakini nani anaongea kutumia mdomo wangu? Anamwambia yule, nenda uje baadaye. Nenda uje baadaye. Akauliza saa ngapi? Akaambiwa saa 11. Lakini mimi nilikuwa nataka kumwambia mbona mimi siwezi kuinuka hapa. Lakini nikajikuta nimemwambia mimi siwezi kuinuka hapa. Nimemwambia kwamba nenda njoo baadaye. Saa ngapi alivyoambiwa muda? Poa, akanyanyuka. Alivyotoka pale kwenye chumba pale, hali yangu ikarudi, nikawa mzima. Sasa nikashindwa kuelewa ile hali iliyonipata ilikuwa ni nini. Poa, akawa ameondoka zake. Mimi nikafunga chumba nikaondoka, nikakutana na mwenye chumba. Sikumwambia zile habari kwamba kuna issue ilitokea hapa asubuhi. Sikumwambia chochote. Yaani nilikuwa tu ni jambo langu tu, nilijikuta tu kama vile nimepumbazwa nisimwambie. Imefika ile jioni, ilikuwa ni muda ambao sisi tulikuwa tunakutanika pale, tunaenda kwenye ibada za nyumba kwa nyumba. Tunaenda kusali ibada za nyumba kwa nyumba. Sasa ikawa tu vijana wamekuja pale, tulikuwa tunapika, mimi ndio nilikuwa napika wali, chumvi kapelea. Nikaenda dukani kwenda kununua, yule jamaa akaja. Alipokuja akawakuta wale, akauliza, yule jamaa anajifanya ameokoka yuko wapi? Wakamwambia sio kama anajifanya ameokoka, ameokoka, subiria anakuja. Niliporudi asubuhi, mimi nilikuwa najua yule jamaa anajuana na mwenye chumba. Sasa mja huu jioni mwenye chumba yuko pale, nafika naambiwa mgeni wako. Sasa ile ikanishangaza kidogo, mgeni wangu? Sawa. Watu wamekaa pale kwenye kitanda kwa sababu hamna maviti manini. Nikaa napika. Sasa jamaa ananikodolea sana macho. Ananiangalia. Alikuwa na macho dungu, macho makubwa. Anaangalia kwenye kona za ukuta. Anapepesa pepesa sana macho, mtu ambaye ana wenge hajatulia. Sasa kile kitu kile kaka kinanishangaza. Napika huko nawaza, huyu jamaa ana shida na mimi shida gani? Ananifananisha na nani? Mbona mimi simjui? Mbona mimi simuelewi? Nafsi kwa naambiwa ni mgeni wangu, nafsi yangu nafanya vita.
Kwa nini naambiwa ni mgeni wangu?
Baadaye chakula kikaiva, tukapakua kwenye lisinia. Nikaomba, Baba, katika jina la Yesu naomba hiki chakula kila atakayeshiriki kikawe moto kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa tukaanza kula. Jamaa ile anachukua kijiko, anachota tu anapeleka mdomoni. Mdomo ulijifunga. Yaani mdomo ulijifunga mpaka nikamuuliza. Akarudisha sasa ule wali, hakuweza kula. Akarudisha ule wali, akarudisha kijiko chini. Nikamwambia mbona mimi sikuelewi? Kwa sababu mimi na mambo mengi ambayo simuelewi. Lakini nikaanzia pale kwenye kurudisha chakula. Nikamwambia mbona mimi wewe sikuelewi? Akamwambia kwa nini? Nikamwambia mbona umechota wali, umepeleka mdomoni afu umerudisha. Akamwambia mimi naumwa. Unaumwa nini? Taya. Kwa hiyo nimefungua mdomo nimejitonesha. Kwa hiyo siwezi kuendelea kula. Basi watu wanaumwaga, si unajua? Si tukala tukamaliza. Tulipomaliza tukamwambia sisi twende kanisani muda huu tunaendaga kwenye ibada za nyumba kwa nyumba. Akauliza kanisa gani? Nikamwambia. Tukawa sasa tunatoka pale. Wakati tunatoka Akanigusa mara tatu mgongoni. 1, 2, 3. Sikujua maana yake. Tumetoka pale nje, ile kufuli waga isumbuagi. Wakati naifunga, lakini ilinisumbua kama dakika kadhaa hivi. Alafu yule jamaa akapotea. Akapotea pale, yani akatoweka. Sasa ile kitu, huyu jamaa kaenda wapi? Hauwezi kusema mtu amepotea. Yaani kimfano wewe hapo ulipo hapo upotee, inakuwaje? Wewe unapoteaje sasa? Huyu jamaa kaenda wapi? Kaenda wapi? Au labda atakuwa ameenda huku msalani, haja ndogo. Kama ana nia ya kutufuata, atatufuata. Tukaondoka kwenda kanisani. Tumefika njiani, nasikia mimi hapa kuna sauti zinanisemesha kwamba nisiende kanisani. Amba rudi leo, usiende kanisani. Rudi, rudi watu. Alafu hiyo sauti inaniambia, inanipa mpaka maelekezo kwamba wale jamaa wangu zangu wale nisiwaambie kwamba mimi nataka kurudi, ila niwatoroke. Kwa hiyo nikawa nawavizia, kulikuwa kuna kona moja hivi, nikifika pale ndio niwaache, mimi nirudi. Kufika kuna jamaa alikuwa anaitwa Pray, akaja akanishika mkono. Mbona sikuelewi? Nikamwambia hamna. Kwani kuna shida gani? Ah, sikuelewi. Akuniachia yule jamaa mpaka tukafika kanisani. Tukafika kanisani, ilikuwa ni ibada ya nyumba kwa nyumba, tukaanza kuabudu. Tulivyomaliza akanyanyuka mdada anaitwa Ana, akasimama, akaniambia Daniel simama. Nikasimama. Akaniambia Daniel, naona, anaona sasa katika ulimwengu wa roho. Anambia naona kwamba kuna mtu alikuja kwenye chumba ambacho nakaa na rafiki yako. Alikuwa hivi hivi. Nikamwambia ndio. Sasa ile habari mimi sikuwapa wale, kwa wale hawajui ni nani huyu ambaye anazungumziwa. Ilikuwa ni habari ambayo na yule mdada hakuwepo. Hakuwepo kama kuna watu ambao yani hakuwepo. Mimi mwenyewe nashangaa huyu amejuaje? Wakati ananiambia, akaniambia huyu kijana alikuwa amevaa hivi na hivi, afa akamwambia kuna cheni alikuwa amevaa. Nikakumbuka kweli jamaa alikuwa amevaa cheni. Akasema yule sio mtu. Yule sio mtu, yule sio binadamu, na alikuwa ametumwa aje akuchukue, na angekupeleka mahali ambako ungetafutwa usingewahi kuonekana. Yani ulikuwa unapotea kimwili kabisa, usingekaga uonekane. Kwa hiyo yule jamaa katika kuongea naye akakwambia msindikize mtoni. Ulipotaka kunyanyuka kwenda mtoni ukashindwa kunyanyuka. Anasema hivi, Bwana anasema kwamba yeye ndiye alikuwa amekuwekea mkono wake usinyanyuke, kwa sababu yule mtu alikuwa hataki muende mtoni. Alikuwa anataka tu utoke nje ya kile chumba, alafu akushike mkono, alafu ashike ile cheni, alafu mpotee. Pale ulipokuwa umekaa alikuwa anakuona umezungukwa na wigo wa moto. Ndio maana akawa anashindwa kukufuata pale, kukuvamia. Kwa hiyo alijua ukinyanyuka kutoka pale ule moto utauacha pale ukitoka pale nje. Kwa hiyo akaniambia hivi, mlivyotoka nje mkamwambia mnakuja huku, kwanza alikugusa mara tatu mgongoni, asema alikuwekea maroho. Na mlivyotoka pale nje akapotea. Hivi ninavyoongea yuko kuzimu. Ulipokuwa unakuja huku ulikuwa unataka kurudi, anasema alirudi kwenye chumba kana anakuita kutokana na zile alama ambazo alikuwa amekuwekea kwamba urudi watoroke wenzako, kwa sababu alikuwa ametumwa aje akuchukue. Sasa kesho majira kama yale atakuja tena. Akija umwambie atubu, asipotubu panga wangu utakuwa juu yake. Sasa mimi nikawa najiuliza, sasa ushaniambia sio mwanadamu. Kama sio mwanadamu anatubu nini? Swali. Lakini yote aliyoniambia ni ya kweli kabisa. Akaniambia mlipokuwa mnakula chakula alishindwa kwa sababu akasema yule amezoea kula nyama za watu, damu za watu. Asingeweza kula chakula ambacho kimebarikiwa, kimetamkiwa maneno ya Mungu. Kwa hiyo nikaanguka pale baada ya kupokea zile taarifa. Nikawa nalia, nashukuru Mungu. Mungu asante. Nikajiona kumbe na mimi na Mungu sasa. Unajua kuna watu ambao wana Mungu lakini hawajui kwamba wana Mungu kwa sababu hakuna vitu ambavyo wameviona waziwazi. Pale ndio nikajiona kwa sababu ni vitu vimenitokea mimi. Nikajua kumbe mimi nina Mungu na Mungu ananilinda, imani yangu ikaongezeka sana. Lakini sasa nimeambiwa anakuja majira kama yale, akija ameenda kubadilishwa mbinu za kunichukua. Na anakuja kimwili kabisa. Hiyo siku sasa wale watu wote ambao walikuwa kwenye lile kanisa wakasema wanakuja pale ili wamuone huyo mtu ni nani. Sasa nikawaambia kwamba hapa tunajilinda kimwili na kiroho. Yaani nikaingia kimwili kabisa mzee, nikachukua kisu, beto nikaweka hapa kwamba yule jamaa akija, yani akitaka anirukie nampiga daga za kutosha. Visu yani manake daga, Arusha ndo tunasemaga maneno. Sawa eh? Nampiga visu vya kutosha yule jamaa. Kwa hiyo tukajizatiti. Alafu wale watu wote hawakuruhusiwa kuongea na yule jamaa zaidi yangu mimi, kwamba wao wanyamaze kimya, moyoni moyoni wao wanaomba, tunamfunga asifanikiwe anachotaka kukifanya. Alafu mimi ndo nitamhoji yule jamaa sasa. Bwana Mungu ni mwaminifu. Yaani Asubuhi ile mida ya saa 4 mimi nilikuwa nimedeki kile chumba ili akija, kwa sababu si nimeomba sio mwanadamu, nikataka akija avue viatu. Sasa mimi nikawa nimedeki. Wale waliotukuta jioni nikamwambia wawepo pale kwenye chumba. Alafu wale wengine wale wa ziada wakae kwa nje, si akija watamuona tu ameingia mle ndani. Na wenyewe wanaomba kwa sababu ni watu wa kanisani. Jamaa akaja, lakini alipokuja akawa amevaa vile vile, lakini akaongezea tu kofia. Ile kofia ilikuwa imechorwa, ilikuwa na nembo ya kondoo wawili ambao wamegonganisha vichwa, alafu wameinamisha vichwa chini hivi. Alafu mbele ya wale kondoo kuna mapanga. Mapanga majambia yale yako kwa mbele pale. Akaja nikamwambia mbona umeingia na viatu afu sisi tumevua viatu, si ungevua viatu? Akasema nikivua viatu vyangu hapa hamna mtu anaweza kukaa. Nikamwambia kwa nini? Akasema miguu yangu inanuka. Kwa hakuna mtu atakayeweza kukaa. Sawa. Nikamwambia jana tulikuwa tumekwambia twende kanisani, mbona ulienda wapi? Akasema nilienda kukojoa, nilivyorudi nikakuta mmeondoka. Nikamwambia sawa. Nikamwambia wewe sio mtu. Alafu nashukuru kwamba ushamjua Mungu wangu ninayemwabudu. Sasa nikamwambia nataka nikuulize swali. Kwa nini umenifuata mimi hapa? Mbona kuna watu hapa hawa, mbona umemwacha huyu, umemwacha huyu, umemwacha, mbona umenifuata mimi hapa? Mimi nimekufanya nini? Alafu Arusha yote iko, umeingia kwenye hii nyumba. Kwa nini hii nyumba ina wapangaji kibao? Kwa nini umeingia kwenye hiki chumba hapa? Mimi nimefanya nini? Akasimama kwa maghadhabu. Akasema acha kuniletea imani zako za ajabu ajabu za kilokole. Nikamwambia sio kwamba imani za kilokole. Hata jana ulivyoniambia nikusindikize mtoni, ulikuwa na nia mbaya na mimi, ulikuwa hutaki twende mtoni. Ulikuwa unataka tutoke hapo nje unishike mkono tupotee, na hiyo cheni hiyo ulioivaa. Hiyo sio cheni. Na nukuu sasa yale. Nikamwambia Mungu wangu alikuwa amenizuia wewe nisikufuate. Na hata mimi nilivyokuwa naenda kanisani ulivyonigusa mara tatu mgongoni, ulikuwa umerudi huku unaniita. Unataka unipeleke wapi? Kwani nimekosea? Akacheka sana. Alafu akaniambia wewe mshukuru sana Mungu wewe. Yaani ningekupeleka sehemu ambayo usingekaga upatikane na ungewaona ndugu zako waliokufa. Akaanza kuwataja. Kuna brother yangu anaitwa Chidi Rashidi, walikuwa kwa kifupi wanamuita Chidi. Yule jamaa alikuwa ni Apollo, alikuwa ni mtu danger sana. Ameshaua Wamasai wengi sana, Wasonjo, ameshaua watu wengi sana. Yule jamaa alikuwa akitafutwa na polisi, haonekani. Wewe ukija kwa ubaya unamtafuta, haonekani. Hata kama umemwona ameingia kwenye gari, alikuwa na uwezo mkubwa, akikimbia, akikunja kona hivi, anapotea. Sasa yule brother, huyu jamaa ambaye yuko hapo, ananitajia yule ndugu yangu ambaye alikufaga kifo cha utata sana. Hata siku ya kifo chake alifungua jicho akamtazama mke wake afu akafumba. Yaani siku wakati tunaaga maiti pale. Alipopita tu mke wake, jamaa akafungua jicho moja. Akamwangalia mke wake afu akafumba jicho. Mke wake akaanguka pale pale akazimia. Na alizikwa na wavuta bangi. Hakuna kanisa iliyokubaliki kumzika yule jamaa. Tuliomba wachungaji na wachungaji walikataga kwa sababu alikuwa ni mnyama, mtu mbaya sana yule jamaa. Watu walishukuru, watu wakifa watu wanalia, lakini watu walishukurugi. Tunashukuru fulani amekufa, tutakuwa na amani. Alikuwa ni mtu mbaya. Anamtaja kwamba yule ndugu yako fulani yuko kule, ungemuona ungekutana naye. Ungekutana naye. Sasa zikawa ni taarifa ambazo zinanishangaza kidogo. Sawa. Akaanza kuniambia kwamba mimi hapa, mimi sio jini. Mimi ni mtu, lakini mimi ni mtu ambaye niliyeuzwa, nikabadilishwa, nikafanywa nusu mtu, nusu jini. Kwanza hapa kwenye chumba chenu hapa kuna vitu vyetu hapa. Nikamwambia vitu gani? Akasema naomba uniruhusu nivitoe. Nikamwambia vitoe. Akaanza kuchukua nguo. Anaangalia nguo, anasema ya kwetu, ya kwetu, ya kwetu. Sasa mimi kipindi kabla sijaokoka, nishakwambia mimi ni mtu ambaye ni hustler sana, bangi sana. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuvaa manguo yenye mafuvu, machata fulani. Nikikuta nguo kikorofi korofi ndo navaa ile kuonekana gangster yani, manguo fulani ya kibabe kibabe yani, lifuvu, lipikipiki kubwa limechorwa, amepanda mtu pale. Hivyo nilikuwa napenda. Sasa anayatoa manguo, anasema ni ya kwetu, ni ya kwetu. Nikamuuliza hizi nguo unasemaje ni za kwenu? Wakati ni nguo zetu hizi. Akasema hizi nguo ni za kwetu kule kuzimu kule. Kuna viwanda. Kuna viwanda ambavyo vinatengeneza, kuna viwanda ambavyo vinatengeneza nguo kule, kuna Adidas, kuna Nike, kuna nini, kuna kila aina ya bidhaa ambayo unaijua. Kuna garment kabisa, kuna washona nguo wapo. Watu ambao wanazalisha nguo na ziko duniani hivi. Sasa hizi nguo hizi akaanza kunitajia kwa kimfano, hii hapa anayemiliki ni fulani. Kuna nguo fulani ilikuwa na fuvu kubwa, afu limechorwa ua rose kwa mbele. Akasema hii nguo hii, mwenye hii nguo Ukiivaa hii nguo unajisikiagaje? Ile nguo nilikuwa nikiivaa napenda kuivaa siku za Jumamosi. Alafu nikivaa hakuna msichana ambaye anaweza kumtongoza akanikataliaga. Mimi nilikuwa sijui ni nini hivyo. Lakini ile manguo akaniambia ni ya kwetu, tunatengeneza kuzimu. Sasa wao wakitengeneza wanazineniaga maneno kwamba atakayevaa nguo awe mzinzi, awe hanisi, awe shoga, awe. Kwa hiyo unakuta nguo ukivaa tu inakuingizia tabia fulani. Ndio akawa amechambua hivyo. Lakini baadaye akasema yeye ni mtu. Kaka yake aliendaga Mererani kutafuta madini, akaambiwa amtoe kafara yule dogo. Alivyoambiwa amtoe kafara yule dogo akakubali, lakini aliambiwa yule dogo hata kufa, atauawa tu kwa ndugu wanaomfahamu, ila yule dogo atakuwa anaishi. Sasa yeye ananiambia huu muda ambao mnaniona mimi hapa, mimi niko nimelala ninaota. Yaani nyinyi mnaniona kimwili hapa, lakini mimi kuna sehemu nimelala nikiwa na miaka 7, muda huo ni kijana mkubwa kama mimi hivi. Anasema yeye alienda kulala akiwa na miaka 7 ndo alitolewaga. Alichukuliwa akapelekwa India, akapelekwa kwenye madarasa akawa anasomeshwa elimu za kichawi. Alivyohitimu ndo akaanza kunitajia ajali alizozifanya pale Arusha kwenye daraja la Nduruma, maajali makubwa makubwa ambayo ameyafanya, matukio makubwa, kuna trekta iliwaga wachezaji wa mpira. Akasema wale tuliwaua sisi, akaniambia hapa usoni na 666 afu na tobo katikati ya paji la uso. Nikajua kumbe huyu ni mateka. Ni mtu. Akasema sasa unaona hii kofia? Unaona wa kondoo ndio nyinyi hapo. Unaona mapanga ndio sisi tuko kibao. Tunalikuwa kuwachinja tuwapeleke kuzimu. Nikamwambia kwa nini mimi hapa? Akaniambia nyinyi mnaharibu mambo yetu sana. Kila mnapo, afu wewe ukinyamaza, hao wote unaoona hamna mtu anaweza kuomba hapa. Yaani wewe ukinyamaza kuomba, hao vijana wote ambao umewachukua hapa mtaani, nilikuwa tumetengeneza kikundi kikubwa cha vijana wengi sana, afu tukawa ni watu waombaji sana. Kwa hiyo nikamwambia sasa apige magoti, nimpe sala ya toba ili atubu. Wakati amepiga magoti na ile cheni tukaikata, tukamtolea ile cheni. Wakati anapiga magoti tumpe sala ya toba, akawa anakabwa, anakabwa, afu akanyanyuka, akatoka nje akakimbia, akapotea, hatukuweza kumuona tena yule jamaa. Ile cheni yake tukaichoma moto, lakini ikawa haiungui, weka mafuta haiungui. Ndio tukapata ufunuo kwamba tuichome huku tunakemea, ndio ikawaka moto. Kwa hiyo hiyo ikaisha. Nilivyomfuata yule nabii, yule nabii kumuelezea ile tukio, hakulichukulia kama mambo mimi nilikuwa nataka alichukulie, akachukulia kawaida sana. Basi siku zinaenda, lakini ushuhuda wake sasa, yule ambaye ndio nabii, nilivyomsikia pale kanisani, anasema alikuwa anasoma chuo cha Bungoma, akasikia sauti inaombeaje Tanzania, amtumikie Mungu Tanzania. Lakini kabla hajaja, siku moja alikuwa amelala usiku, akatokewa na Mariam, Bikira Mariam. Usiku alikuwa amelala, akasikia anaamshwa. Anaamshwa, anagongwa, anaguswaguswa. Alivyoamka akamkuta mtu mwanamke ana utukufu mwingi, anawaka. Akaja akamwambia Ruthi, nimekupenda, nataka nikutume ukafanye huduma, ufanye huduma pamoja na mimi. Sasa yule Ruthi akawa anasikia, akamwaga, akamwambia kesho nitakuja na mikataba ili usaini mikataba, alafu jinsi ya kufanya na wewe kazi. Sasa yule Ruthi akaamka akaenda kumhadisia mkuu wa chuo kwamba jana usiku nimetokewa na mwanamke. Akasema huyo sio, huyo ni malkia wa mbingu, huyo hakuna cha Mariam, Bikira Mariamu, huyo ni malkia wa mbingu. Yani akija mkemee kabisa, kemea kabisa hiyo roho. Usiku akawa amekuja. Alipokuja pale yule Ruthi akawa anamkemea, anamkemea, akawa amepotea. Ndio zilikuwa shuhuda zake hizo. Yeye anaitwa Ruthi, alafu mume wake anaitwa Rufasi. Yule Rufasi ni mbaba fulani ambaye yeye alikuwa yuko cool sana yani. Alikuwa sio mtu wa maneno maneno, mkimya. Mke wake yani ni simba jike, hatari sana yule mwanamke yule. Basi ndio huyo sasa siku moja akaniambia kwamba nimewatafutia kazi. Nataka mkafanye kazi Nairobi, lakini msiage mtu yoyote. Nikamwambia
Yaani nabii anakuambia amekutafutia kazi lakini usiage mtu yoyote.
usiage mtu yoyote. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwa sababu ukiaga mtu afu kafika kwa kuta kazi hujaipenda, ushawaaga watu kwamba unaenda umepata kazi afu unarudi tena, sio vizuri. Nenda ukipapenda utawaambia ndugu zako na marafiki zako. Nikasema sawa. Sasa hakunichukua peke yangu, akachukua na mabinti wengine kama 6 hivi. Lakini kwenye zile passport iliandikwa kama tunaenda kusoma chuo cha Biblia kinaitwa Bungoma Bible School. Sawa, tukakubali. Alafu ni mzazi wetu wa kiroho kumbuka.
Tukawa tuko mahali sahihi kabisa yani. Tuko tukaenda tukafika pale Namanga. Tulipofika Namanga kwenye migration za pale kukagua vibali vile, wakapunguza miezi 6 kwa sababu ilikuwa imegongwa mwaka mmoja kukaa kule. Ikapunguzwa miezi 6, wakasema tukifika kule tuta renew hiyo miezi kisha. Tulipofika Nairobi tukakuta watu, tukagawanywa. Huyu wa kwako, huyu wa kwako, huyu wa kwako, huyu wa kwako. Na
Yaani kama mlikuwa 10 mkakuta watu 10 wamwapoke.
wanatusubiria stand pale.
Yaani kila mmoja akamchukua mtu wake.
Na hao wote ambao walikuwa wanatusubiria pale walikuwa ni wanawake wote. Wote walikuwa ni wanawake, wakawa wametuchukua. Mimi sikujua wale walipelekwa wapi. Kila mmoja alikuwa na location yake. Sasa akawaambia wale kwamba naenda kwanza na Daniel pamoja na bosi wake kule anapokaa. Alafu nikitoka kwa Dani nitawapitia mmoja mmoja kila sehemu mlipo, alafu ndo nitarudi Tanzania. Sawa, mimi tulikuwa tumeondoka. Tumefika huko tunapoenda sasa kwenye maisha ya huyo mama. Nilikuta bonge moja la jumba. Jumba kubwa, hilo jumba kubwa afu lina sebule mbili. Kuna maktaba humo ndani. Yaani bonge moja la jumba. Alafu hakuna mtu yoyote zaidi ya yule mama kwenye ile nyumba pale. Alafu imefika ile jioni ile kama saa 11, saa 12 hivi, wakaja wageni wawili na mapikipiki makubwa, wanaume, wakaingia pale sebleni. Walipofika pale nikaanza kutambulishwa kwa wale watu. Lakini utambulisho ambao natambulishwa ni kama vile mimi ni mtu ambaye ni maalum, mtu special, mtu ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu, mtu ambaye yani, afu mkiangalia wadhifa nilionao na utambulisho unaopewa pale havilingani. Sasa nikaja nikaa najiuliza, mbona natambulishwa hivi? Inakuwaje? Huyu ndio yule kijana ambaye nilikuwa nawaambia, simemuona. Sasa alafu kuuliza siwezi. Basi karibu wakaongea pale karibu. Baadaye usiku tulikuwa tunakula chakula, wakaniambia nenda ukalale, tulivyomaliza kula chakula nenda ukapumzike. Sasa kwenye hiyo sebule ambayo tulikuwa tumekaa, kwa mbele kuna chumba pale, nenda ukapumzike. Nikawa nimeenda pale, nikawa nimejiegesha tu, sio kupumzika, kwa sababu niko mazingira mageni. Si unajua ukifika kwenye mazingira mageni wakati mwingine hata usingizi unaweza usiupate. Alafu pia kuna vitu vimenichanganya changanya sana, ule utambulisho ule nikawa sijauelewa. Sasa nikamsikia yule nabii anawaambia wale kwamba tusiongee Kiswahili wala Kiingereza, tuongee Kilugha. Walikuwa ni Wakamba. Wakaanza sasa kuzungumza Kilugha chao. Bwana, wakati wanaendelea na Kilugha chao kile, nikasikia sauti inaniambia hivi, hayo mazungumzo, sauti, yani ninavyokuambia sauti, kuna mtu simuoni ananiambia hivi, hayo mazungumzo hayo yanakuhusu wewe, lakini sio ya amani. Afu hiyo sauti iliongea hilo neno tu kwamba hayo mazungumzo yanakuhusu wewe lakini sio ya amani. Alafu ikaacha kuzungumza. Sasa nikaa naiuliza huku ndani ya moyo wangu, sasa hayo mazungumzo sio ya amani kwangu kiaje? Haya sawa. Kama we ni Mungu ambaye unaniambia hivyo, kama ni hii sehemu niko kwenye sehemu ya hatari, kwa nini usingeniambia nikiwa Arusha kwamba nisiende nisije huku? Nishakuja huku unaniambia kwamba mazungumzo yananusu mimi ambayo sio ya amani. Ile roho ile nisemesha ile nikaa nagombana nayo sasa. Kwamba inakuwaje unaniambia nishafika hapa? Kwa nini usingeniambia nikiwa kule? Kwa sababu walianza kama wanabishana. Yaani kama vile bidhaa ndio yenyewe si mmeiona? Nipeni kama tulivyokubaliana ndio mazungumzo ambao wanayazungumza. Lakini mimi sikupewa maana ya mazungumzo yao yote. Ile sauti iliyoniambia ile, na nikaanza kulinganisha jinsi wanavyozungumza, ni watu ambao wanalumbana.
Wewe umekwisha kuwa bidhaa ina maana.
Nishakuwa bidhaa pale, ule mama ananinadi, ananipiga mnada pale. Basi waliongea mpaka asubuhi. Mpaka kucha. Palivyokucha akawa sasa anaondoka yule pasta na yule nabii na wale watu. Akaniita akaniambia, tukakubaliana bei hela nitakaolipwa. Nikaambiwa kwamba kuna duka kubwa linafunguliwa ambalo nitakuwa nafanya biashara, lakini siwezi kuajiriwa kwenye ile duka kwa sababu bado sijui pesa ya Kenya jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwanza nikae nijue mazingira vizuri, kwa hiyo nitakuwa tu kama naangalia ile nyumba pale mazingira huko, naendelea kuyajua mazingira, afu baadaye ndo nitafanya biashara. Nikapewa promise nyingi, tutakusomesha, elimu yetu sio kama ya kwenu Tanzania, mambo kibao, mambo mob sana. Yule mama akawa ameniahidi, nikaona nimefika kwenye utajiri kweli. Sasa akaniambia mimi naondoka, lakini kama kuna anajutia kitu fulani, nikimwangalia kwenye uso wake kama kuna kitu, yani mtu ambaye anakuaga kwamba sitakuona Tena. Lakini mama ambaye amekaa kimafumbo sana. Akaniomba simu yangu, akatoa laini zangu, akaniwekea laini ya Safaricom. Alafu akanipa. Sasa pale kuna kitu sikuelewa. Baada ya kuondoka, yeye tu kuondoka, nimekaa, yule bosi naye akaniaga. Akaniambia mimi sikaagi hapa, hii nyumba utakuwa unaishi wewe peke yako. Mimi naondokaga, naweza kukaa mwezi, miezi miwili, ikitokea changamoto tutakuwa tunawasiliana kwa njia ya simu. Sawa sawa. Hii akaanza kunipa masharti ya nyumba yake. Hapa hutakaaga uone mtu yoyote amekuja kugonga hapo getini hapo. Hutakaaga siku zote utakazokaa hapa uone mtu amekuja hapo getini kugonga. Kwa hiyo wewe usiruhusu mtu yote kuingia, usije ukajitengenezea marafiki ukawaingiza kwenye hii nyumba. Sawa? Nikamwambia sawa. Lakini nikamwambia mimi ni mtu wa Mungu. Nasali, nionyeshe kanisa la kwenda kusali, kwa sababu naona kama mimi nitakuwa ni mtu ambaye nimekaa kaa tu bure bure. Kwa muda wangu mwingi pia nautumia kanisani. Akasema sawa. Kuna huduma kama amenipeleka, akanitambulisha kwa yule mchungaji. Lakini kama vile yule mchungaji na wale ni watu wamoja wale. Akaniambia ukiwa na shida yoyote, ukiona hujanipata mfuate huyu mtumishi. Sawa sawa. Sasa akawa ameondoka na yeye, lakini akaniambia hii nyumba kubwa hautakaa hapa kwenye nyumba kubwa kwa sababu itakutesa. Nikamwambia itanitesa kivipi? Akaniambia nyumba ni kubwa, kwenye kufanya usafi itakusumbua sana. Kwa hiyo cha kufanya utakuwa unakaa kwenye kuna vyumba viwili vya nje. Akamwambia utakuwa unalala hapa kwenye hivi vyumba viwili vya nje. Nikija sasa na tutakuwa tunaingia nyumba kubwa kwa pamoja tunafanya usafi. Nikasema ila ni kweli nyumba kubwa sana. Mle ndani kuna vyumba 11. Bonge moja la jumba yani. Hey, sasa akaniambia anaondoka, akanifanyia shopping ya msosi wa kutosha, nakwambia yani. Nikafanyia shopping ya kutosha pale. Sasa akawa ameondoka zake. Alipoondoka nakuja kushika ile simu, naona zimeseviwa namba 2 tu, ya yule bosi na yule nabii. Alafu kumbukumbu zangu zikawa zimefutika kichwani, yani sikumbuki namba yoyote ya simu, na chip zangu zile yule pastor ameondoka nazo. Alafu sikumbuki namba ya ndugu yangu yoyote kwenye kichwa. Sasa hamna namba yoyote ambayo naikumbuka kichwani, yani hamna. Hii nini nini hamna, sikukumbuka. Sawa, sasa siku ya kwanza, usiku wa kwanza nimelala kwenye kitanda. Kile kitanda kilikuwa kama design kama vile vitanda vya kisofa, vya kijanja vile vya kisasa kama sofa. Ile sehemu ya kuwekea kichwa hivi, kama kuna mdudu yuko ndani mle, ni mrefu, anatembea, akifika kule mwisho anajipindua, anageuka, anakuja huku. Nikipiga hivi ngumi ana stop. Sasa nikajiuliza, huyu mdudu mbona kama nyoka? Sasa kaingilia wapi? Na kagua mahali alipoingilia, hakuna. Nikasema kama ni mdudu huyu atakufa humu, hawezi kuishi humu, atakufa. Sasa wakati nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili hamna, ikabidi nihame kulala kitandani, nikalala kwenye kochi. Siku zikaenda. Nikajaga nikaishiwaga chakula. Nilivyoishiwa chakula nikampigia simu nimwambie mama chakula kimeisha. Kaba hicho chakula kijaisha alirudi. Alivyorudi nikitaka kumwambia kwamba mama mbona kwenye kitanda pale kuna kitu sikielewi, roho inagoma, inaambia usimwambie. Usimwambie, sikumwambia. Akaja. Akaenda kwenye maktaba yake pale akawa anasoma vitabu. Akaambia nenda kanisafishie chumbani kwangu kwanza. Futa vumbi, fanya usafi freshi, alafu wakati mimi nimejipumzisha uendelee na usafi sehemu zingine. Mimi nikaenda kufanya usafi. Wakati nafanya usafi nikasikia sauti ile iliyonisemesha siku ile kwamba haya mazungumzo yanakuhusu alafu sio ya amani. Ile sauti kaniambia nenda kwenye dressing table, fungua drawer ya katikati. Nikafika pale kwenye dressing table, nikavuta drawer. Kuvuta drawer nikakuta imejaa funguo. Funguo nyingi mpaka juu. Zile funguo, zile drawer zingine zilikuwa zina mikufu ya dhahabu nini nini. Ile drawer nyingine ndio ilikuwa imejaa funguo mpaka juu. Ile sauti kaniambia chukua ufunguo mmoja, alafu ufunguo uweke mfukoni kwako, alafu ukitoka hapa toka nao huo ufunguo hapa. Mimi nikatii, nikachukua ufunguo nikaweka mfukoni. Yule mama alikaa siku ya Ijumaa, Jumamosi jioni akawa amenifanyia shopping ya msosi akaondoka. Sasa alipoondoka siku moja ile stoko ya chakula ikaisha. Ilivyoisha ile sauti ikaniambia chukua ule ufunguo uliochukua siku ile pale, nenda kafungue nyumba kubwa, ingia ukachukue chakula kule ndani. Lakini usipitie mlango wa mbele, pitia mlango wa nyuma ili mtu akija kwa mbele asikuone.
Kwamba ameingia mtu. Nikaenda bwana. Sasa ufunguo ni mmoja, afu pale kuna grili, afu kuna mlango wa mbao. Inakuwaje? Ule ufunguo kumbe ulikuwa ni master key. Nikafungua mlango wa kwanza, nikafungua na mlango wa pili, nikaingia. Sasa nilipoingia ndani nikajikuta yani tu kuna akili tu imekuja kwamba nijifungie. Nijifungie, nikafunga kabisa, nikafunga ule mlango afu nikautoa ule ufunguo nikaweka mfukoni. Badala ya kwenda jikoni nikanyosha mpaka kwenye chumba cha ule mama. Alafu nilikuwa napita ile milango ya vyumba vingine ilikuwa kuna funguo zinaning'inia milangoni pale. Lakini sikuingia chumba chochote. Nikaenda chumbani kwa mama yule. Ile nafika tu pale chumbani hivi, ile sauti kaniambia inua godoro. Inua godoro. Nikanyanyua godoro. Sasa ile sauti ikawa kama nishaizoea. Ikiniambia kitu, yani nikagundua mimi kuna kitu kinanisemesha. Sauti. Kwa kipindi hicho nilikuwa sijui ni nani ananisemesha. Ila tu nasikia kuna mtu ananisemesha. Inua godoro. Nikainua. Nikakuta katikati ya kitanda kuna bahasha kubwa. Nikamwambia chukua, angalia kilichomo afu irudishe. Nikachukua. Nilipochukua nikaangalia nikakuta ni picha za yule mama. Lakini zile picha zikaniogopesha kwa sababu amepiga kwenye vichuguu, kwenye kijiji ambacho kimechoka, kimeliwa na mchwa, miti imeliwa mpaka imeanguka. Alafu amevaa mavazi ya mizimu yale. Kuna shuka jekundu, shuka jeupe na jeusi. Amepiga. Nyingine amepiga baharini, amevua nguo, yuko uchi, amezama kwenye maji, ameacha matiti wazi. Amepiga. Sasa nikiangalia wadhifa wa yule mama na zile picha ni vitu viwili tofauti kabisa. Amepiga picha za kishirikina zile.
Na ni nabii.
Ni yule bosi.
Bosi.
Ni yule bosi, yule nabii ameshaondoka, hata sijui kwamba ameenda wapi kwanza kwa muda huo. Mimi nikajua labda anawatembelea wale watu afu ndo hapo siku zimeenda hapo. Sasa nikarudisha ile. Niliporudisha kwa kuna kabati. Kabati zimejengwa kwenye ukuta. Sio za mbao, yani zimejengwa kwenye ukuta. Nikakuta kuna nguo zake, suti zake kazipanga kwa chini. Nikakuta kile kifaa cha hospitali cha madaktari cha kupima pressure. Nikakikuta kile cha kuwekewa masikioni hivi. Sauti ile kaniambia usije ukaweka masikioni. Ukiweka masikioni unakufa hapa hapa. Hicho kidude kina mionzi ya kichawi. Nikaacha. Nikaingia chooni kwa yule mama. Nilivyoingia chooni nikakuta kuna kabati pale chooni ya kuweka madawa ya chooni, yale ma air fresh ya chooni. Sasa kitu kilichoniogopesha, yule mama muda huo hayupo. Karibia miezi miwili naenda, hayupo yule mama. Nakuta na ile nyumba ilikuwa imefungwa. Nakuta pale kwenye zile kabati zile nikakuta visu, mikasi, afu vina damu mbichi, afu na gloves kama yani kuna mtu katoka kufanya tukio muda sio mrefu, kavua ile gloves, kaivua pale. Afu damu kabisa zinatona tona, zinadondoka chini. Kuangalia kwenye sinki nikakuta kuna damu zinachuruzika zinaingia kwenye ile sinki la choo. Kwa hiyo nikaogopa, nikatoka mbio. Nikakimbia mbio, nikatoka, nikafungua mlango wa nje, nikatoka, nikaanguka. Nikawa nimezimia. Nilivyozimia nikaamka usiku. Nilivyoamka usiku sijachukua chakula mle ndani. Afu chakula kilikuwa kimeisha pale. Nikarudi pale. Nikajiuliza huyu mama ni nani na kwa nini nimeletwa hapa? Na kwa nini sina kumbukumbu zangu? Mbona nimepoteza kumbukumbu? Nikitaka kwenda kumwambia ule mchungaji kwenye ile kanisa, roho inagoma nisimwambie ule mchungaji. Afu kwa muda ambao nimekaa pale, yule mchungaji ni kila nikitokea mbele yake hivi ni kama anaogopa. Anastuka, unajua yule mtu amekuona hivi anastuka, alafu ananiangalia sana, anaacha alichokuwa anakifanya, ananiangalia mimi tu. Kwa sababu nilikuwa naenda pale napanda maua, sina kazi, naenda pale nafanya kama kazi ya Mungu, napanda maua na mwagilizia. Yaani yule pastor ataniangalia mpaka namaliza kufanya kile kitu, ninaondoka. Sasa mimi hiyo siku, usiku huo sasa nikaa sasa nitatokaje hapa? Nafanya natokaje kwenye hili jambo? Nikawa pale nje kulikuwa kuna maboga. Nikaenda nikachukua maboga, nikakatakata maboga, nikaweka kwenye sufuria, nikabandika jikoni. Alafu mlango nikawa ni usiku, nikawa nimeuacha wazi ule mlango. Kwa hiyo taa inavyomulika kwa nje kule ninaona. Nikasikia nyau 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 nyau, manyau yanalia nyau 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 nyau. Nyau wakaja mbele yangu kwa nje. Wakawa wamesimama nyau watatu weusi, mapaka shume yale makubwa yamesimama. Sasa nikasema Ngoja nikayapige yale mapaka yatoke pale. Nikatoka nje nikaenda kutafuta mawe. Sasa katika kutafuta mawe ya kupiga wale paka wale, nikawa nashangaa, hivi hao ni paka gani hao ambao wananiona mimi natafuta mawe alafu wananisubiria? Ingetakiwa wakimbie. Ile ikanipa hofu. Nikasema hawa paka nisiwapige kwa nyuma. Hawa paka inatakiwa niwapige nikiwa kule kwenye mlango, niwapige niwashambulie. Nilivyoenda sasa nataka niwashambulie wale nyau. Wale nyau wakawa wanatoka mbio, wanataka kunifuata mimi. Nimerusha jiwe tu hivi, paka wanaruka wanataka kuni. Nikafunga mlango, sikutoka pale mlango. Kwenye mlango maboga sikwenda kuyaangalia, yani yaliiva mpaka yakaungua. Sikwenda pale mpaka asubuhi pamekucha, niko pale. Siku iliyofuata usiku nikatokewa na watu watatu. Nikatokewa na yule nabii na mwanamke Mwarabu, mdada mwembamba hivi, Mwarabu mzuri sana. Akawa ametokea na pamoja na bosi wakatokea. Yule Mwarabu yupo katikati, afu bosi mkono wa kulia, yule pasa mkono wa kushoto, wamesimama. Alafu yule nabii yule Mwarabu akaniashiria kwenye paji langu la uso alama kama ya msalaba, lakini design ya kwamba ana ukucha mrefu, aka kama ananikwangua kama ngozi ya juu juu inatoka, alafu sasa akanigusa kwenye chini ya kidevu changu, ukucha wake ukawa mrefu, akanitoboa. Aliponitoboa nilipata maumivu sana. Alafu wakarudi pamoja hatua tatu nyuma, 1 2 3. Alafu wakaniambia tunakusainisha. Nikamwambia wapi? Wakasema down. Wakasema down pale nilipo, ardhi ikafunguka. Ardhi ilivyofunguka nikawa sasa nashushwa huko chini. Nilishushwa huko chini, ilitumia muda kidogo. Lakini sasa sijalala usingizi, mimi siko usingizini, yani niko live kabisa hivi, ninakodoa macho kama nitaona kitu. Sikuona kitu chochote, giza totoro. Alafu sasa ikafika mahali nikasikia watu, yani halaiki ya watu, watu wengi wanalia, wanapiga makelele, wanateseka. Oh, tusaidie. Watu wanalia, lakini sikuonyeshwa wale watu. Afu ghafla nikatokea kwenye mji mzuri, nakwambia, yani mji mzuri una majumba mazuri yamejengwa kwa nakshi za madini. Sijui unanielewa. Umejengwa kwa nakshi za madini. Kuna magari ambayo hata magari mengine yale mimi niliyoonaga kule huko hayajafika. Alafu kuna kitu ambacho nimekigunduaga. Unaona maisha ambayo tunaishi hapa duniani. Hapa duniani kuna magari, yani kuna matoleo mapya yanatoka nini? Ndugu yangu, maisha ni roho. Maisha yameanzia katika ulimwengu wa roho. Yani kuna vitu ambavyo kuna mahali wanaviona, alafu ndo wanavileta huko. Yani kuna mahali hizo vitu vinavyoibuka mafashion, yani kuna vitu ambavyo vimesha, kuna mahali vimeanza kwanza, alafu ndo vinaletwa huku. Hakuna jipya hapa chini ya mbingu hapa. Kuna sehemu ambapo kuna vitu wanafanya kuviangalia ndio wanavileta. Kwa sababu mimi nilivyoshushwa kule, kuna magari niliyoyaona ambayo hayo magari huku hayapo. Lakini kuna magari nayoyaona sasa hivi ambayo hayo magari mimi nilionaga kule ambayo huku yalikuwaga hayapo. Alafu wale watu nilivyowaonaga kule wako serious. Kila mtu yuko na mishe. Alafu kuna watu ambao wanaishi mara mbili. Watu wako huku wanaishi, wanaonekana kabisa wanaimba, wako kwenye mastage wanaimba, lakini kule wapo. Huku yupo, lakini kule pia yupo. Sasa hapo sijaelewa sana. Lakini narudia tena, kuna watu niliwaona wako duniani, wako wameshika mic wanaimba kwenye mastage mbalimbali. Watu maarufu wanajulikana. Na wako huku duniani, lakini na kule uwepo wao upo. Na wana familia, na wana maeneo wamepewa. Wamejenga manyumba na wameambiwa kwamba baada ya maisha yao wakishakufa huku wataenda kuishi kule. Wengi kutokana na utumishi wao na uaminifu wao, wengine wana manyumba mpaka kwenye fukwe za bahari. Na kuna wanawake wazuri ambao wako kule ambao wanaambiwa kwamba baada ya maisha yao huku wakifa wataenda kuishi kule, lakini ni uongo. Wamedanganyika, wakifa hawataenda kule. Ni uongo, ni shetani, ni muongo. Nikakuta huo mji mzuri sana. Sasa nikiwa niko kwenye ule mji natembezwa kwenye mitaa, sauti ile inayonisemeshaga nikiwa kule Ikanisemesha. Lakini siku hiyo ilianza kuniita kwa jina langu. Daniel, Daniel, Daniel. Nageuka, sikuitika kwanza. Nikageuka nione nani, sikujua kule ni wapi kwanza. Mimi sikujua ni wapi. Yule ndio alioniambia kwamba kule ni wapi. Danieli, Danieli. Nageuka simuoni mtu. Nageuka simuoni mtu, nikaitika. Nilipoitika akaambia, Daniel, hapa upo kuzimu. Hii kuzimu ndio ile ambao matajiri watu wanadanganyika, wanakujaga kutafutaga mali huku. Huku. Na unaowaona kuna watu ambao wako huku wameacha nafsi zao. Wakianza usaliti duniani wanaanza kuonekana kule. Yaani kuna mtu ambaye akitaka amsaliti shetani, shetani anamuonea kule. Dalili zinaanza kuonekana kule yule mtu. Ile shangwe alionayo inaanza kupotea. Ile nuru ya kuzimu alionayo kule inaanza kupotea. Ule utukufu wa kuzimu kule unaanza kumpotea, inajulikana huku duniani fulani anaanza kutusaliti. Kwa hiyo wanampiga yule aliyeko kule chini. Ndio shaka mtu amekufa ghafla, anakamatwa yule ambaye yuko kule nafsi yake. Kwa akaniambia, unaona hao watu unaowaona mbele yako, huku usigusane na kitu chochote. Kwepa hayo magari unayoyaona mbele yako. Kwepa, kulikuwa yani maajabu uliyoyaona mpaka kuna watu wanaendesha baskeli zile Phoenix. Wanatokea mbele yangu. Kama wanaendesha baskeli naambia kwepa kama unakwepa gari, kwepa baskeli kama unakwepa gari, kwepa. Nikawa nakwepa, naruka kule, naruka kule. Nikaambia ukigongana na chochote, ukigusana na chochote, unabaki huku kule duniani unaonekana umekufa, mwili wako utachukuliwa kwenda kuzikwa, alafu maisha yako yatabaki huku. Kwa hiyo utageuzwa, utakuwa mtumwa wa huku, utarudishwa duniani kivingine, ndio utaenda kuua watu, utafanya maajali. Kwa akaniambia, nikapewa jina la mchungaji wa kwenda kuniombea baada ya kutolewa kule, lakini sikupewa jina la mchungaji niliyopelekwa na wale kwamba niwe nasali pale. Kwa hiyo nikarudishwa. Nilivyorudishwa tu hivi, cha kwanza nilishika kwenye chini ya kidevu changu kwa sababu nilikuwa nimetobolewa. Nikaanza nikafuta kabisa kwa jina la Yesu, nakataa kusainishwa kuzimu, nakataa, nalia, nakataa, nalia, nakataa, nikafuta kabisa. Pamekucha asubuhi hivi, nimekaa kwenye kochi, nikaanza kukata tamaa. Yaani roho tu ya kukata tamaa ikaniingia. Mimi nimeokoka nini? Nimeokoka nini na wakati napelekwa kuzimu? Nimeona kabisa nimepelekwa kuzimu. Nimeona kabisa nimesainishwa hapa, nalia. Naona kabisa nimesainishwa hapa, hamna, haiwezekani. Yaani ghafla wakati niko pale kwenye kiti, usingizi mzito ukanijia. Sasa mimi nikawa sitaki kulala kwa sababu mpaka kulala mimi naogopa. Naona kama nikilala nitabebwa, nitachukuliwa. Kwa mimi nikawa kitu usingizi mimi sikitaki. Kitu usiku kwangu mimi naona kama ni hatari kwangu. Nikawa sitaki. Sasa ule usingizi nikawa nagombana nao, mimi sitaki kulala. Lakini ile nafumba tu macho hivi. Ile nafumba macho, nikafunguliwa macho. Ninaona kama TV. Ninaona siku za mwisho. Ninaona watu wanapigwa, watu wanakimbia, wanatafuta msaada, wanaita msaada. Milima inasagwa na kwambia, yani kuna moto unachoma watu, kuna vitu vinapasuka kutoka mbinguni vinawaangukia watu. Alafu ghafla baada ya matukio ya adhabu kukawa na ukimya mkubwa sana. Katika ule ukimya mkubwa nikaona mbingu zimefunguka. Mbingu zilivyofunguka nikaona kuna jeshi la malaika kibao wanashuka, alafu kuna msalaba. Msalaba unashuka, alafu kuna malaika wako pembeni mwa ule msalaba, alafu kuna kitu kiko kwenye ule msalaba kinawaka kama jua. Yaani mimi nasema ni jua. Kwa sababu mimi kilikuwa sio mtu si nini na nani, lakini jua linawaka kali sana, linawaka juu ya ule msalaba. Alafu wale malaika wanapiga matarumbeta. Alafu mimi najiona sasa niko ninayo furaha ya ajabu, nashangilia lile tukio. Nashangilia lile, alafu naonyesha watu ambao ninaoabudu nao kwenye lile kanisa wanalia, mimi nina furaha. Alafu ghafla yale maono yakachukuliwa. Alafu ile sauti kaniambia, usiogope, haujasainishwa kuzimu, wewe ni mtumishi wangu. Kwa hiyo yale maono yalikuja kwa ajili ya kunitia nguvu, kunitia moyo kwamba wewe hujasainishwa. Sasa ikawa tizi ni kumtafuta yule mchungaji ambaye nilipewa jina lake kwenye kule kuzimu kule. Nikaanza kutoka kule nje sasa. Nauliza, lakini kule nje ilikuwaga kila mtu akiniuliza wewe ni MTZ ndio, unakaa wapi? Nikitaja tu ile nyumba, watu walikuwa hawataki mazoea na mimi. Kila mtu nikimwona nakaa kwenye ile nyumba. Sasa nikawa nashindwa kuelewa kwa nini watu hawataki mazoea na mimi nikiwaambia nakaa kwenye ule mji pale.
Kutafuta bwana, huyo mchungaji mwenyewe alikuwa anakaa nyumba ya tatu kutoka pale ambapo mimi nakaa. Nikaenda nikakuta, nikaambiwa na mwanafunzi mmoja, huyo mchungaji anakaa pale. Nikamkuta mwanamke mmoja alikuwa analisha mbuzi. Anafunga majani kwenye mti anayaning'iniza, mbuzi wanakula. Nikamkuta nikamwambia nimemkuta mchungaji. Akaniambia mchungaji yuko kanisani, njoo usiku. Ulikuwa na shida gani? Nikamwambia nilikuwa na shida naye. Akamwambia nenda utarudi usiku. Usiku nikarudi. Nilivyorudi nikamhadisia. Nikamwambia pastor, kwanza aliniuliza una shida gani? Kama nimetumwa na Mungu. Nilipomwambia nimetumwa na Mungu akastuka. Akaniangalia akaniambia wewe ni Mtanzania? Ndio. Unaishi wapi? Nilipomwambia tu nakaa kwenye ile nyumba pale. Wewe kijana unasemaje? Nikamwambia nakaa kwenye ile nyumba pale. Nikamwambia pastor mbona umestuka? Akaniambia kijana uko kwenye hatari. Upo kwenye hatari. Nikamwambia kwa nini? Akasema hiyo nyumba humo ndani ina kama kaburi ambalo waga linakulaga watu. Tunaonaga watu wanaletwa, wameshaletwa watu wengi humo wanakufa. Sasa kama unavyojua serikali haiamini kuhusu uchawi kwa sababu hauna ushahidi. Akaniambia hivi, baba mwenye hiyo nyumba siku moja alikuwa yuko ndani. Hivyo hivyo huyo mama akaage hapo, anaondokaga anarudi kwa matukio. Huyo baba alikuwa kwenye hiyo nyumba hapo, ikasikika sauti anapiga kelele, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Akafanikiwa akafungua mlango akatoka. Alipotoka watu wakawa wamesimama kule barabarani wanachungulia kinachoendelea kule ndani. Wakaona yule baba anavutwa nyuma, anavutwa nyuma akaingizwa kule na watu wasioonekana. Akavutwa akaingizwa mle ndani, alafu mlango ukafungwa. Alafu kukawa kimya. Ikabidi watu sasa waingie ndani, ndio chanzo cha yule mama kuogopeka. Ikabidi watu waingie ndani wavunje mlango. Kuingia ndani walimtafuta ule mbaba, ilikuwa ni mchana. Walimtafuta ule mbaba, hakuonekana kabisa. Kwa toka siku hiyo, ile tukio wanazengo, watu wa pale waliliona, wakawa wanaogopa. Huyu mama sio mtu poa. Sasa siku nyingine nilipojua yule mama sio mtu poa, ule ukuta wake kwa nje ulikuwa umeandikwa bomoa. Na sehemu zingine bomoa. Likaja lile likalandinga lile la kubomoa bomoa. Likavunja likavunja likavunja, lilivyofika pale likaharibika. Lilivyoharibika wale watu wakashuka wakaniuliza. Wakaniambia mwenye hii nyumba yuko wapi? Nikamwambia hayupo. Tunaomba mpigie simu. Nikawa naogopa kutoa namba yake. Kwa kuna mwalimu, mama mmoja hivi ni mwalimu. Nilikuwa nasali naye kwenye ile kanisa ambayo nilikuwa nasali kule, nilionyeshwa. Akaambia hawa ni watu tu wa kawaida, usiogope, wape namba. Nikatoa namba. Alivyopigiwa akasema subirini mpaka nitakapokuja. Huo ukuta wangu nitaweka mafundi wataubomoa wenyewe, afu akishamaliza kubomoa ndo mtaendelea. Na yani hiyo ndio tukio ambalo lililonishangazaga sana. Kweli fundi alikuja anabomoa, anatoa tofali nzima nzima asogea. Walipomaliza akamba awashi gari lake, gari likawaka, akaendelea na safari yake mbele. Kwa yule mtu, yule mama alikuwa ni jitu baya la kiroho ambalo sio mtu mzuri. Na mimi pale nilikuwa nimepelekwa kwa nia ya kuuawa, sijui sasa kwa sababu gani, na nimetolewa mbali sana, sijui kwa sababu gani. Sasa akaniambia, kijana, mimi ninaogopa uwepo wako wewe kuwa hapa, kwa sababu tayari najua yule mama atakuwa anatuona. Akaniambia sasa mimi msaada wangu nitakaokupa ni maombi kama vile Bwana alivyokuambia. Sijakwambia nikupe pesa. Mimi nakuombea tu. Akaniombea. Alivyoniombea akanipa kipengele, akaniambia mimi nakupa prayer point hii moja. Akaniambia hivi, omba Mungu akupe njia pasipo njia ya kurudi nyumbani kwenu. Kijana, upo katika hatari kubwa, na hapo hakuna mtu atakaye kusaidia. Hapa kote ukimwambia mtu yoyote, akikujua unaishi hapo, watakaa mbali na huyo mama, ni mtu hatari huyo. Basi kinyonge nikatoka pale. Nimeshaambiwa kwamba ile sehemu ni ya hatari, lakini nikarudi mle mle, kwa sababu Kenya hawana ujamaa kama kwetu. Tena ile mazingira ambayo nilikuwa nakaa, nilikuwa naona kabisa. Kwanza nilikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza, nilikuwa naona watu wa yani mtu kumsalimia mtu, yani kitu ambacho yani mtu anakupita tu kama hakujui. Yani sio kama sisi ukipita shikamoo shikamoo, usipomsalimia mtu anakuona wewe una madharau. Nikaona kila mtu na mambo yake sana pale. Kila mtu na mambo yake, mtu ajali mambo ya mtu. Alafu kuna matukio kadha wa kadha nimeona pale, vifo vinatokea vya ajabu ajabu pale mtaani pale. Kwa hiyo nikawa ninaogopa. Lakini muda huo sasa mimi pale ile passport ilikuwa imegongwa miezi mingapi? Miezi 6. Pale nimeshakaa karibia miezi 5.
Hapo kuna mambo mengine ambayo sijayaongea hapo.
Hapo familia yako haijui uko wapi.
Hawajui niko wapi mimi hapa. Sasa wakati nikaangalia pasipoti yangu, nikaona karibia muda wa kufikisha ile miezi 6, na hapo sijalipwa chochote. Siku zote nimekaa basi sijapewa hela yoyote. Nikaa naanza kuomba, Bwana Baba, naomba unipe njia pasipo njia kurudi nyumbani kwetu. Nikiwa ninaomba, narudi Tanzania kwa mguu. Narudi Tanzania kwa mguu. Nakutana na mtoto mdogo. Namuuliza, eti Tanzania kwa mguu napitia wapi? Ananiambia Tanzania mkoa gani? Arusha, Arusha vijijini, Arusha mjini. Arusha mjini. Anambia kama ni Arusha mjini pitia hapa. Kama ni Arusha kijijini pitia hapa. Napita, nikipita njia huko mbele inaisha. Nakuta makorongo, mashimo ya kudumbukia chini. Nadumbukia nakuta na visima vya maji huko chini. Na penya na penya mpaka nakuja kuibukia tena juu. Mbele nakutana na bahari. Ile bahari nilivyoikuta ile bahari, nikakuta kwamba nimeingia kwenye ile maji, lakini nikiingia mbele yangu yanatokea mawe. Nikikanyaga jiwe, nikinyanyua hatua, ninatokea jiwe lingine mbele. Nikigeuka nyuma ile mawe siyaoni. Yakawa ndio maono ambayo yananisumbua. Nikampigia yule mama simu. Nikamwambia mama, naomba uje unipeleke migration nikarenew nini passport yangu kwa sababu naona inaisha muda wake. Afu nikadanganya. Nikasema kuna maskari nilikutana nao wakaniambia kwamba nika renew hii passport. Lakini nia yangu sasa, akija tu akinipeleka pale immigration nipige kelele. Nipige kelele nimjazie watu ule mama kwamba hapana, nipige mayowe. Watu wakianza kutaharuki nini nini nini, nieleze sasa kwamba mimi nimeletwa kwenye nyumba hatari iko hivi na hivi na hivi na hivi, na huyu mama sio mtu mzuri, nataka kurudi nyumbani kwetu. Kwanza wamedanganya, wameandika mimi nimekuja kusoma, mimi sijaja kusoma, naomba nirudi nyumbani kwetu. Niliambiwa nisiage, yani eleze yote pale. Yule mama bwana akaja akanichukua, tukafika Nairobi. Ile tumefika tu tumeingia pale immigration hivi, akaniambia nikae, akachukua passport yangu akaenda nayo pale dirishani. Sasa wakati najiandaa nipige makelele pale, nijifanye chizi, nasikia anaulizwa pale dirishani, anaambia huyu mwenye hii passport yuko wapi? Akasema yule pale, akawa anagombezwa sasa. Kwa nini ndio umekuja pale dirishani wakati mwenye passport yupo? Wewe kijana njoo. Nafika pale wakaniangalia, wakaigeuza ile passport kwa nyuma, wakaandika baada ya siku 3 huyu kijana hatakiwi kuonekana Kenya. Akauliza kwa nini? Akaambiwa kwamba hiyo passport ilikosewa wakati inagongwa Arusha. Kwa anatakiwa arudi Arusha, ikagongwa upya Arusha kwenye ile migration ambayo alikuwa aingie upya tena. Alafu nikasikia yule mtu anayenisemeshaga akaanza kusema njia pasipo njia. Ndugu yangu, kuna watu wanadharaugi wachungaji wanapokuwa wanawaambia vitu. Hebu angalia yule mchungaji kule niliyepewa jina lake, aliongea kawaida sana. Aliniambia hivi, sikupi hela, nakupa kipengele tu cha maombi. Nenda kamwambie Mungu akupe njia pasipo njia. Alafu mimi tunafika kule, kutokana na kile ambacho mtumishi aliniambia na mimi nikaanza kukiombea, kinanipa majibu kule. Njia pasipo njia imetokea. Kwa hiyo nikaambiwa nisipige kelele. Yaani ile akili yangu kibinadamu ambayo nilikuwa nimejiandaa, Mungu akanizuia kwamba usipige kelele, rudi na huyu mama, kachukua nguo zako zote, alafu uondoke, akupe na hela yako. Nikawa nimetulia, nikarudi. Nilivyorudi tukachukua nguo, akaniambia utaenda kuondokea kule mimi ninapokaa. Akanichukua akanipeleka sehemu moja inaitwa Naivasha. Huko ndipo alipokuwa anakaa yeye. Kule Naivasha tulivyofika, likajirudia tukio kama lile ambalo lilitokea siku ya kwanza. Wakaja tena watu hawa wawili wa kiume. Walivyokuja pale wakatambulishwa kama vile ambavyo nilivyotambulishwa siku ya kwanza. Huyu ndio yule kijana niliyekuwa ninawaambia. Lakini baada akaongeza maneno mengine, ni kijana mzuri, anakaa kwangu kwa uaminifu, nataka nimsomeshe elimu ya Kenya, sijui nini. Sasa nikaambiwa hivi kwamba simama tuombe. Nikasimama, nikafumba macho. Brother, nilikuwa ninalia. Ninalia, lakini nasema tu asante Yesu, asante Yesu. Nilivyomaliza maombi wale watu nikawa siwaoni. Nikamwambia wale watu wameenda wapi? Akaniambia wameondoka kwa sababu wewe umeanza kuomba afu muda mrefu. Afu akaniuliza kwa nini unalia? Nikamwambia hamna tu, mimi nikiwa namshukurugi Mungu waga nabubujika machozi. Lakini shukurani yangu ni kuona kwamba siamini yale yote ambayo nimeyaona. Alafu siamini, yani siamini yani. Alafu kuna sauti naisikia inanipa maelekezo. Inanipa maelekezo. Bwana, nikamwambia mama lazima unipe hela zangu zote. Akawa anakataa, ananiambia atanipa nusu.
Nikamwambia anipe hela zote kwa sababu ukinipa hela zote mimi niliondoka nyumbani sijaaga. Nikirudi na hela nyumbani wakiniona mimi na hela ndio watanikubali kwamba niko sehemu sahihi. Kwetu ni maskini, nipe hela tu. Tulibishana mpaka saa 4 asubuhi inafika, ndio akakubali, akanipa hela zangu zote. Alivyonipa hela zote sasa hata kunisindikiza stendi. Nikaenda nikawa nimechelewa gari za asubuhi. Nikakuta gari ya mchana saa 9. Nikakata tiketi. Wakati niko pale akaja binti wa miaka kama 27 hivi. Akanisalimia, kaka, habari, salama. Tukawa tunazungumza. Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia Arusha. Umechelewa gari? Eh. Yaani kabla hata ashachukua begi langu. Ambaye twende ofisini kwangu. Basi bana nikawa akanipeleka yule mdada, tukafika huko ofisini kwake, nikaona ni sehemu kubwa sana, kuna makompyuta manini. Akamwambia watu huyu ni ndugu yangu, lakini mimi sio ndugu yangu wala simjui. Basi ikafika saa 7 akaniletea chakula, nikala. Saa 8 tukashuka kwenye gorofa, tukawa tunatembea sasa tunaenda stendi. Akanipa namba yake ya simu, akaniambia hakikisha unawasiliana na mimi mpaka unavuka boda. Sawa, nikachukua namba yake ya simu, gari ikaanza safari, tukaondoka, tukafika Namanga usiku. Tukabadilisha pesa pale. Katika kubadilisha pesa pale, ile sauti tena ikaniambia toka nje ya Tanzania. Wakati watu gari linakaguliwa, vitu vinakaguliwa, toka nje ya Tanzania. Kumbe ilikuwa nikafie pale kwenye ile, ukitoka kwenye ile gate tu pale kwa nje, si ndio huko nani Tanzania. Sasa nilipofika tu pale ile sauti, kwa sababu si nishaizoea, kumbe ile sauti sasa ikaja sauti nyingine, ishajua kumbe huyu anasemeshwa huyu, kuna maelekezo anapataga. Kwa hiyo ikaja sauti ya kigeni sasa, ikaiga ile sauti. Nikatoka, kufika tu pale ilikuja fuso mbele yangu, iko spidi, fuso inakuja nigonge. Akaja mtu ambaye mimi simuoni, akanishika kwenye kifua, akanisukumiza. Yaani mtu msimuoni akanisukumiza, nikaanguka pembeni, afu fuso ikapita ikampiga mtu mwingine mbele yangu. Nikarudia pale pale. Nikaingia kwenye gari nikajificha. Gari ikaanza safari, nikafika Arusha stendi usiku. Nilikuwa na hela kwa sababu kipindi mimi naingia 1000 ilikuwa ni 10,000 ya Kenya. Lakini wakati mimi natoka 1000 ni 18,000. Imepanda hela. Kwa nikaona na mahela ya kutosha miezi 6 tu pale. Nikaona na mahela ya kutosha. Nikaona nisishuke kwenye gari kwa sababu mitaa yangu ambayo nilikuwa naishi ilikuwa ni hatari sana. Vibaka Arusha sio mji mzuri kabisa. Nikaona hapa nikishuka hapa wajamaa watapiga hizi hela. Kwa hiyo nikaomba watu wa basi nikalala pale. Pakakucha. Nikafika nyumbani nikaacha begi. Wewe ulikuwa wapi sijui nini siku zote? Subiri kwanza. Naenda kwa pasta. Fika kwa pasta kumtafuta pasta, watu wanaoniona ambao tulikuwa tunasali nao wananishangaa. Wewe umerudi? Sasa nashangaa. Wewe umerudi? Nimerudi. Kwani vipi? Yeye yule mtumishi sio mtumishi, kumbe amechukua watu amewaiba. Na yani usiku tulikuwa tukilala tunaonyeshwa mmefungwa minyororo kama watumwa, mnaburuzwa kwenye mashimo. Wenzako wako wapi? Nikamwambia kama hawajarudi au hawezi kurudi. Yaani kama hawajarudi Mungu tu awasaidie. Nimerudi kwa Mbinde nikawapa story. Kwa hiyo pasta nikaambiwa kakimbilia Dar es Salaam. Sasa nikawa namtafuta nimuone. Lakini sasa hayupo kwenye mitandao yoyote. Yaani hayupo yule mtu kabisa. Kama kimfano kuna mtumishi mmoja hivi anatoka, basi ni mstiri, nisitaje majina ya watu, ambaye naye hauwezi kumpata kwenye mitandao kabisa. Sasa nikawa nimemaliza hivyo. Kwa hiyo mimi nikaona tu mambo ya kanisani sio sehemu yangu. Ya kazi gani kwanza? Mtumishi ameniuza nini, nikaachana na mambo ya kanisa. Sasa kwa sababu uwepo wa Mungu wa kweli nilikuwa nao, kwa sababu mimi nilikuwa namwabudu Mungu wa kweli. Mimi nilikuwa sijui mambo ya mapasta. Na ndio maana nilipogundua kwamba ni mauzauza nikaachana naye, nika left, nikasema hapana. Lakini sasa sikujua kitu cha thamani ambacho nilikuwa nacho, ule uwepo mkubwa. Lakini sasa uwepo mkubwa ambao mimi nikaachana na hivyo vitu kwanza. Nilikuwa sijui nini maana huo hicho kitu kwanza. Nilikuwa nachukulia tu ni kawaida kawaida. Lakini ilinichukulia wakati mgumu kurudia zile dhambi. Kwa sababu nilikuwa kama vile nasikia kuna sauti inanikemea. Hata kama niko peke yangu, naona kama hata hii singboard inaniona hii. Nanunua sigara ndugu yangu kutoka mjini, naenda kutafuta vichaka nikaivutie porini. Na naenda nikifika pale na nikiwasha tu hivi, naona kama vile kuna watu wananiona, naizima haraka. Kwa mpaka nakuja ile hofu ya Mungu inaisha ndani yangu. Na ujasiri wa kuwasha, ninanua hapo hapo stendi na iwashia hapo hapo. Ilinichukulia wakati mgumu. Kaingia kwenye banki. Kuingia ndio kuna mtu mmoja hivi Alikuwa ni nesi. Alikuwa ananipenda yule nesi, nafanana na mtoto wake. Akanitafutia kazi. Akanitafutia kazi kwenye sheli.